Karibu Tuzo Online.
Nadhani ni moja ya vision ambayo bia yetu ya Pilsner Lager imekuwa nayo kwa muda mrefu, kupata partner ambaye atawaleta mashabiki pamoja, mashabiki ambao ni wanywaji wa vinywaji vyetu ambacho rasmi ni Pilsner Lager. Tulivyoambiwa kwamba Simba wako tayari, ilikuwa ni furaha kubwa sana. Nashukuru sana kwa kuweza kutukubali kuwa pamoja nanyi. Nadhani wengi wenu mnajiuliza kwa nini Simba, kwa nini Pilsner? Licha ya kuwa rangi zinaendana nyekundu na nyeupe, licha ya kwamba kuna mnyama simba na ananguruma na leo tunanguruma, lakini kuna vishawishi vya kimsingi vya kipekee ambavyo bia yetu ya Pilsner Lager inayo, inafanya ni kwa nini tuwe pamoja na timu ya Simba. Pilsner kama Pilsner, kauli mbiu yake inasema simama imara, ni wakati wako, songa mbele. Na ndicho Simba inachofanya na ndio imekuwa ikifanya. Nguvu moja na nguruma, na tukiunganisha ina maana sio tu kwamba itakuwa nguvu moja kwa washabiki wa Simba, lakini ni nguvu moja kuunganisha Watanzania wote na kinywaji chao pendwa cha Pilsner Lager, kwa sababu wote nia yetu moja, twende mbele, na tayari mmeshaonyesha hiyo nia ya kwenda mbele. Cha pili ni kwamba sisi kama Pilsner Lager ni bia ambayo inapatikana Tanzania nzima, na wateja wetu ndio mashabiki wakubwa wa Simba Tanzania nzima. Tumeona ni jambo la kipekee na la kistaarabu kama tutakuwa na umoja huu, na sio kwa Dar es Salaam tu. Tutaanza kufanya matukio tukianza leo jioni kuonyesha kwamba kuna dabi Jumapili, na lazima Pilsner ionyeshe Watanzania wote kwa ujumla namna gani ya kusherehekea dabi hii inayokuja. Na si kwa dabi, michezo yote ambayo Simba itacheza ndani kama host na vile vile nje ya Dar es Salaam tutakuwa sambamba. Tunaelewa kwamba mna base kubwa sana ya mafans ambao ni wateja wetu, na tungependa kuwa karibu kuonyesha ule upendo wetu wa kinywaji cha Pilsner, lakini upendo wetu kwa soka la Tanzania. Kwa hiyo hii kwetu ni ndoto ambayo tulikuwa tunaitafuta muda mrefu, na nadhani imekuja wakati mwafaka. Hatujachelewa wala hatujawahi, tumekuja at the right time. Tutakuwa tunafanya matangazo yetu au ushereheshaji kupitia nyanja tofauti. Tutatumia ma-influencer wetu, tutatumia radio, na mimi hapa tayari EFM iko ndani. Ninaona timu ya EFM, tunawashukuru kwa kutusupport na tunajua tutaendelea kuwapata wengine wengi. Tutakuwa si tu kwenye mabaa, lakini vile vile uwanjani. Tutahakikisha kinywaji chetu pendwa cha Pilsner Lager kitakuwepo katika mechi zote kuhakikisha wateja wa bia wetu wanaenjoy, na vile vile mashabiki wanaenjoy mechi yao wakiwa wanakunywa kiustaarabu. Pilsner kama kinywaji cha kilevi pia imejikita katika kurudisha katika jamii, na tunafurahi kwamba tutatumia wachezaji wenu katika kusambaza ujumbe mwafaka wa namna gani ya kunywa kistaarabu, kwa sababu taifa hili linajengwa na Watanzania na Watanzania ndio wachezaji wetu, ndio wanywaji wetu. Kwa hiyo lazima tunywe kistaarabu. Tutakuwa tuna vitu vingi sana, lakini kwa leo naomba kusema tumekuja kunguruma, na dada Asha Baraka nadhani tayari kichwani mwake anasikiliza wimbo wa Ali Choki, Angurumapo Simba. Tutajua Jumapili mcheza nani. Asanteni sana. Ningependa kumkaribisha mkurugenzi wetu mkuu aeleze hii partnership yetu ni ya muda gani na mengine mengi ambayo anategemea kwa Watanzania kuhusiana na Simba pamoja na Pilsner Lager. Asanteni.
Before I do the introductions and start this, I just want to say how proud we are as Serengeti Breweries Limited for this special occasion. This is a very proud moment for us as a company, and we are really proud of the partnership that we're about to get into with Simba SC. I would just like to start by recognizing the members of Simba Sports Club, the board and management, and directors here present. Am I not speaking the Swahili properly? Because no one's responding. Habari za asubuhi. Thank you very much. So thank you for joining us to mark this significant occasion. It's a significant moment for Tanzanian sports, especially football. I do stand here with a profound sense of pride as we witness our two organizations, Serengeti Breweries Limited and Simba Sports Club, sign a 3-year cooperation in support of one of Tanzania's and Africa's leading powerhouses. And I did hear, Mr. Chairman, when you said, the CEO, when you said that your new goal is to be a leading club in the world. And that's a very audacious goal, and we will be there to support you as you drive that vision forward. Through this partnership, our beer brand Pilsner Lager now becomes the official sponsor of Simba SC, symbolizing the beginning of an era of two entities deeply committed to fostering growth, development, and pursuit of excellence for Tanzanian football. SBL's history of sponsoring football is deeply ingrained in our company's culture. Over the past decade, we've consistently played a leading role in supporting football in Tanzania. We have sponsored the Taifa Stars in the past, the first for the first 5 years between 2007 and 2011, followed by another 6-year spell from 2017 until earlier this year. During this period, the national football team achieved many successes, not forgetting its multiple qualifications for the African Cup of Nations. When the opportunity to sponsor Simba SC arose, we felt a strong sense of duty and pride in extending our support to one of Tanzania's elite clubs, known for having the largest fan base in the country. Today, we are delighted to announce a 3-year sponsorship agreement with Simba SC through our prestigious brand, Pilsner Lager. SBL has always held a firm belief in the power of sports to unify communities, inspire greatness, and cultivate a culture of perseverance. Simba Sports Club embodies these very principles, standing as a beacon of resilience and a testimony to the power of teamwork in the world of football. Through Pilsner Lager, SBL is committed to offer the necessary resources to Simba Sports Club to achieve greater levels of success. The collaboration is not only about promoting our brand, it's also about nurturing a legacy by the two organizations that will span across generations. We commit to do our best to contribute to the continued memorable performances of Simba SC, the only Tanzanian club that has 3 times sailed to the quarterfinal stage of the African Champions